Asalamu alaykum. Awali ya yote tunashukuru kwanza waandishi wote wa habari kuweza kujitokeza kwa wingi. Tunathamini sana mchango wenu kwa hali na mali, mpo bega na bega kwa sisi kila sehemu tunapokwenda. Tunashukuru na tunaombea Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kuongea, mwenzangu kashamaliza kila kitu hapa. Ila ombi langu kwa wana Mbeya, tumeleta mashahidi kwenu. Tuomba Benjamin Asukile Mbangula, naona kama wananisikia wananiona, mtupe ushirikiano wa asilimia sio 100, 1000. Tunakuja kwa ajili yenu na wana Mbeya wote. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Tutakachokipata tutashare na wenzetu ambao wanahitaji hivyo vitu. Simalize sana maneno. Mwenzangu kashamaliza kuongea yote kila kitu hapo. Mimi namkaribisha tu kocha wangu.
Asalamu alaykum. Mambo? Mko poa? Yote Mungu kutukutanisha hapa kwa jambo jema la hawa vijana wetu. Nimekuwa kila wakinigusa mimi labda niwe na majukumu ambayo yamenishika sana, lakini huwa nawakimbilia sana. Leo ameniambia, mimi nimekuja leo mchana kutoka safari ya timu ya taifa, nikaambiwa na nilikuwa nataka kupumzika, bwana natakiwa tuje hapa Tifani. Namwangalia Mwamnyeto ananiangalia usoni tu, ananiambia sende au nenda. Nikamwambia haji tayari twende. Lakini kwa kuwa ni jambo jema, ni jambo jema kwa sababu linagusa watu wenye mahitaji maalum. Niliyasema haya mwaka uliopita kwamba kitendo walichokifanya hawa vijana ni jambo jema, kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo niambia bwana, maana ni wanangu hao. Mzee bwana, sisi tunataka kama mwaka jana nini ile shughuli yetu iko pale pale. Wapi? Mbeya. Nikamwambia ananiambia Mbeya. Nikamwambia sawa. Tuombe Mungu inshallah. Wewe kubwa nataka kusema ni kwamba ni jambo jema. Nyinyi waandishi wa habari mnao nafasi kubwa sana ya kulitangaza jambo hili ambalo ni jambo jema sana katika jamii. Hawa wanachokipata au wanachokitafuta na kukirudisha kwa jamii ni jambo la msingi sana, jambo la kuwapongeza na jambo la kumshukuru Mungu na kuwaombea vile vile kwamba mioyo hiyo waendelee nayo, kwamba kile wanachokipata au kile wanachofikiria kukipata na kurudisha kwa watu wenye kuhitaji mahitaji maalum, jambo jema sana. Niwaombe wana Mbeya sana sana, niwaombe tujitokeze kwa wingi kwenye shughuli hii, kwa sababu itahusisha wale wote wenye mahitaji wa Mbeya, vijana wetu, watoto wetu, bibi zetu, babu zetu, shangazi zetu, lakini hususan kwa mkoa wa Mbeya. Sasa hii ni fursa kwa ndugu zangu wa Mbeya kujitokeza kwa wingi. Nimemsikia hapa kwamba Asukile atakuwepo, sio? Naomba na Kazumba pia awepo, lakini Kazumba nawe kocha kama mimi vile vile. Lakini kubwa tuende kwenye malengo ambayo tumekusudia. Tujitokeze kwa wingi, wale wachezaji veterans wajitokeze kwa wingi, lakini kubwa wale ambao watakuja kuchangia chochote kwa ajili ya watu wanaohitaji mahitaji maalum. Ndivyo sivyo? Baada ya kusema hivyo, niwaombeni tu kwamba sisi tunajiandaa vizuri kabisa. Tunakuja Mbeya na boli itatembea. Salamu alaykum.
Asante mwalimu, unaweza kaa kidogo. Kama kuna swali tafadhali.